Wachukue wote hao. Jamaa akaona wake zetu hawezi kujua kirahisi namna hii. Walipinga amri pale pale. Sasa ukipinga amri ya kifalme huwezi ukatoka sehemu yoyote ile. Walianza kuua askari kinyume na sheria. Kumbuka sheria ya kifalme, ukikamata unatakiwa uende. Lakini kama jamaa wasingizia kesi alafu kuwasikiliza maelezo yao hawataki kusikiliza. Ikabidi kwa maana nao namna hiyo. Tawanya wote wawili hawa. Nakumbuka hawa ni marafiki tu wameunga undugu, wakaapa kuwa ndugu wa damu yani. Cheki. Tawanya askari namna hii. Shida za askari ni wengi, si mchezo. Wanagonga si mchezo hao. Jamaa akaona sintani. Betu mashine namna hiyo. Kata miguu wote weka chini hao. Peleka mashine lakini wapi? Mkiwa alikosta na bonge ya panga. Hey, piga mpaka namna hii. Mambo yamekuwa makubwa kiasi jamaa akaona sintani. Wewe, piga kamanda kamweka chini namna hiyo. Vuka mpaka juu namna hii. Piga askari kamteremsha mpaka pale chini. Sasa amekataa kuwaelewa, maana yake hapo kesi ishakuwa ngumu hii. Dawa ni kusepa, hawataki kuwaelewa na mmeshaua askari kadhaa. Bila chukua wake zao wasepe namna hii. Kamata farasi mbele mbele yao. Kamata! Jamaa akawa anakimbia, wao wanawafuata kwa nyuma. Walibidi wakimbie, maana sasa imeshakuwa ngumu, maana watu hao hawaelewi, wao sio waasi, wamesingiziwa. Lakini jamaa akavuta mshale, che, piga mshale namna hiyo mzee. Akapiga farasi mshale, woo! Farasi akawamwaga mzee, akabaki.